Mwalimu ndo kwanza ana siku ngapi?
Ana Miezi miwili.
Hivi ana mwezi kweli? Miezi imefika tayari? Yaani kuanzia ile amekuja, kuanzia pre-season tunazungumzia, si ndio?
Mwezi wa pili.
Yes, ana kama miezi miwili.
Kwa hiyo Bado ni ngumu kumjaji mwalimu. Unajua ndio maana tumesema japo watu wengi wanaishi kwa historia kwamba mambo ambayo Yanga walikuwa wanafanya kipindi cha nyuma, kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi pia wanataka wakione, lakini wakumbuke kwamba Yanga ina mwalimu mpya, Yanga ina wachezaji wapya. Ndio maana jana kwenye kikosi cha jana kuna wachezaji almost sita walianza kwenye ile mechi. Kwa hiyo mwalimu kuna vitu ambavyo alikuwa anajaribu jaribu kulingana na wachezaji ambao yupo nao.
Sasa kitu ambacho
Na ni mashabiki hawa ambao walikuwa wana complain kwa nini wachezaji wapya hawachezi.
Mimi labda nikasema labda
Si ndio?
Sasa wachezaji wapya wameanza kuingizwa.
Tumeshuhudia, rotation ya players kama sita kwenye kikosi cha kwanza.
Kouma ameanza jana, si ndio?
Wewe, Maila, mashabiki wa Yanga kuna kipindi Yanga iliishinda mechi kama saba mfululizo. Wakaanza kulalamika, bwana mbona Nabi abadilishi kikosi? Wakaenda kucheza na EF, Nabi akabadilisha kikosi akacheza chuma moja.
Gamondi yule alikuwa.
Alikuwa Gamondi.
Wakafungwa eh.
Baada ya hapo Gamondi akabadilisha kikosi na wala kusikia tena zile kelele za kubadilisha kikosi. Kwa hiyo sometimes ukienda na upepo wa mashabiki wanachotaka.